Uimara wa mwenyekiti una mambo makuu mawili. Kwanza, nafsi yake haihisi hatia juu ya mambo yanayoendelea dhidi yake mahakamani. Kwa hiyo, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya mwenyekiti aendelee kuwa imara. Lakini suala la pili, uimara wa mwenyekiti leo akiwa na siku 90 gerezani ni kwa sababu ametengeneza chama taasisi, si chama Freeman. Yu gerezani akiwa imara kwa sababu anafahamu kwamba niko gerezani, lakini chama hakitatetereka, kwa sababu chama sio Freeman Mbowe. Chama sio Freeman Mbowe, bali chama ni taasisi ambayo ameijenga kwa muda mrefu, na kimsingi waliomkamata wanakosea sana. Na ninasema wanakosea kwa sababu wamemkamata kwa kuchelewa mno. Leo wamemkamata Freeman, kila kitongoji kinaimba Chadema, kila kijiji kinaifahamu Chadema. Kwa hiyo lengo la kumkamata Freeman halijakamilika, na kwa hiyo tu inamfanya Mheshimiwa Freeman awe imara, imara na imara zaidi. Haijarudisha nyuma kwa kiwango chochote ujenzi wa chama. Zaidi imetukumbusha sisi kama viongozi kufahamu namna ya kukaa kwenye nafasi zetu sawa sawa. Tunafanya kazi za chama usiku na mchana. Imetuongeza wivu, imetuongeza ari ya kuhakikisha tunafanya kazi kubwa katika taifa hili ili kuleta ukombozi wa pili baada ya kutawaliwa na mkoloni. Kwa hiyo tuko imara, tutaendelea kuwa imara, na hii inawakumbusha kila Mtanzania, haimkumbushi kiongozi wa Chadema peke yake, inamkumbusha kila Mtanzania kwamba kama Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa yuko katika mazingira ya aina ile, wewe je, usiye na ulinzi wowote, usiye na security yoyote, u katika hali gani? Kuwepo kwa Freeman Mbowe gerezani kuwakumbushe Watanzania kudai katiba mpya kwa nguvu, ili tuwe na chombo cha mahakama ambacho ni huru, ili tuwe na bunge ambalo ni huru, lakini tuwe na serikali yenye weredi wa kuzisimamia.